Kodi ni tool ya kuondoa pengo la walionacho na wasionacho. We have to tax the rich and then we give services to the poor. Yeah. Sisi tukiwapa ahueni matajiri alafu tukawatoza maskini, tutawafanya maskini waendelee kuwa maskini. Sasa tunaachaje, tunakuwaje na tozo ya, tunakuwaje na ushuru wa mazao ya mkulima tu anakutana na mageti mageti, and then we have a lot of money. Hatukumbuki hata kama tumeshaikusanya ama hatujaikusanya. That is to make watu wetu walioko vijijini waendelee kuwa maskini, and then to make the rich enjoy like they are in heaven wakati bado wako wamezungukwa na maskini. Hatuwezi kuwa tunatoza ushuru wa samaki kwenye kikapu alafu tukaacha watu with all this amount of money, watu hatujui hata kama tumeshaikusanya ama hatujaikusanya. It can't work like that. Commissioner, wewe unajisikia furaha kukusanya ushuru kwenye matembele alafu and you don't know kama umeshakusanya trilioni 19. You don't know, you don't have the record kama umeshaikusanya ama la. And then uende kukusanya kwenye kioski, uende kukusanya kwa bodaboda. Why should you be like that? Unachukuaje fedha ya mjane alafu you don't know kama hawa wakubwa hivyo kama wamelipa ama la? So in 10 days mlete taarifa ambayo inaonesha lini ilihukumiwa, lini mlikuwa awarded kwamba mnatakiwa muikusanye, nani huyo aliyetakiwa akusanye, kiasi gani kilitakiwa kikusanywe na status yake, kimekusanywa lini. That is the answer. Tujue takwimu moja moja ilikusanywa lini. Haitakuwa blanket tu kwamba we think tumeshapata trilioni 7 hapa. No. We need to get it. Moja inayo correspond na mwenzake. Hata kama kalipa si ya kubeba kwa kikapu, kamishna atakuwa amelipa, inaonesha rekodi. Si ya kubeba kwa kikapu.